Naam, karibu mpenzi mtazamaji katika makala yetu ya kila wiki ya Mgeni Studioni. Nami kwa majina ni Wario Jirma, na hivi leo tuko na wageni maalum ambao tutazungumza nao juu ya masuala kadha wa kadha ya humu nchini na nje na Afrika kwa jumla. Hivyo nakusihi uambatane nasi hadi tamati ya makala yetu ya leo. Na tukianza, nitakwenda kwako moja kwa moja. Tafadhali kwa ufupi jitambulishe kwa watazamaji wetu, jina, makazi na vipi ulifika humu nchini.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Eric Pierre ama Eric Peter, wa Ethiopia wananiita Petros. Ni Murundi. Niliingia nchi mwaka 2013 Desemba au mwezi wa 12. Kwa hiyo naishi Addis Ababa mpaka sasa kama miaka 6 hivi.
Mingi sana.
Yeah, ni mingi sana lakini tupo tu.
Okay, karibu.
Tulishachukua Addis Ababa kama nyumbani.
Karibu, karibu.
Asante.
Kwako bwana.
Asante, mimi naitwa Bizman Adam na nilifika hapa kitambo hivi naeneza miaka 8. Mi naishi Addis Ababa, nafanya kazi ya kufundisha Kifaransa.
Vyema.
Asante.
Basi nasema karibuni katika studio zetu na tuelekea moja kwa moja katika majadiliano yetu ya leo.
Asante. Yeah.
Kwa ufupi, hebu tuanzie masuala ya maendeleo. Umesema umekuwa Ethiopia miaka 6, yeye amekuwa 8. Natumai mmeona mabadiliko na yaliyojiri Ethiopia miaka 3 iliyopita. So kwa maoni yako, Ethiopia imebadilikaje tangu mwaka 2018?
Asante sana. Kusema kweli, kwa sababu mmesema tuanzie miaka 3, acha tuanzie miaka 3. Lakini hata tungeanzia nyuma kidogo, kuna mabadiliko yanaendelea kujitokeza kila wakati kuhusu maendeleo.
Yeah.
Lakini miaka 3 imekuwa zaidi kwa sababu unajua, sikusema kazi yangu mimi najua kuendesha gari. Sometime napata kiraka na naendesha gari. Kwa hiyo watu tunaoendesha magari tunaona mabarabara, tunaona majengo, tunaona kila kona tunapita, tunaona mambo mengi. Naweza kusema kwamba kwa hii miaka 3 nimeona Entoto hapa juu imejengwa vizuri. Nimeona hapa kwa mheshimiwa PM, Prime Minister Abiy, pale anaishi mazingira amefanya imekuwa sawa.
Waziri mkuu.
Nimeona hata stadium hapa karibu na stadium kuna mahali basi za express zinaenda mikoani, hapa mahali zina park.
Yeah, parking.
Kule chini wamejenga mpaka imenifurahisha, nasema hii ni design kabisa sijawahi kuona Afrika haraka haraka. Na nimeona hata Piasa karibu na gari za kwenda Asco hapa chini pia wamejenga vizuri. Zamani kulikuwa pachafu pachafu kidogo. So kwa ufupi maendeleo yapo. Hata condominium zinaendelea kujengwa upande wa niseme wa mashariki ya Addis Ababa, wa mji wa Addis Ababa.
Naam.
Kwanza kuzunguka Addis Ababa unaona condominium zinaendelea kujengwa. So kwa ufupi maendeleo yapo kabisa.
Naam. Bizman, kwako, kama alivyosema kuna maendeleo. Je, kwa maoni yako, maendeleo yapo ama yapo? Umeona nini miaka hizi umeishi humu nchini?
Asante. Acha tuongee kwa muda wa Mheshimiwa Abiy Ahmed. Kwangu mimi yule jamaa, kwetu mtu akiwa akifanya vitu visivyo vya kawaida tunamuita kidume. Huyu jamaa kidume kabisa. Unamuita kidume ama simba wa nyika ama jogoo. Huyu jamaa mtu poa sana. Ndugu yangu ameongea mambo ya ndani. Sawa kabisa, hajakosea. Acha mimi niongee mambo ya nje. Huyu jamaa mtu alikuwa ana fikira za usoni. Kwanza angalia miaka midogo amekuwa hapa katika uongozi, amepata hii nani Nobel Prize.
Nobel.
Marais wangapi wako hapa miaka 40, 45, 60 hawajapata?
Kweli.
Maana yake huyu jamaa ni mtu sio wa kawaida bana. Kidume kabisa. Sasa ile Nobel ilikuwa na sababu. Hii nchi ilikuwa na marumbano na Eritrea, jirani zao, ndugu zao. Kitu cha kwanza alifanya katika muda mfupi, alifanya udugu. Alifanya undugu. Sio Eritrea peke yake.
Kajaribu kufika mwenyewe, kamtuma rais kwenda hadi Uganda, nchi mbali, iko mbali na Ethiopia kijiografia. Kamtuma rais akaenda TZ Tanzania, kamtuma rais kaenda hadi Burundi. Nchi jirani zote iko poa nao. Sasa maendeleo itaendeleaje wakati una marumbano na jirani zako?
Hawezi.
Huyu jamaa mtu fresh sana. Mambo ya ndani kila mtu anayaona. Ni ya nje sasa ameanza kuonekana.
Naam.
Huyu jamaa safi kabisa.
Naam. Bwana Bizman, kwa maoni yako, masuala gani Ethiopia kama serikali inaweza kuchukua ama hatua gani zinaweza kuchukuliwa ili mabadiliko mengi yaje, ili amani iwe ya kudumu?
No. Asante. Mabadiliko yanategemea ubinadamu, sio ubinafsi. Ya, sio ubinafsi. Ukiwa mbinafsi utakosa washauri na watu watakuchukia. Wewe kuwa mtu wa watu. Wewe kama uko kinara kule juu, kumbuka kuna chini wale watu. Kama haupo, kama hawapo wewe hutokuwepo. Hebu ongea na ngazi za chini kama ndugu Eric ameongea, wanataka nini? Kuna watu wale wa mashinani wanahitaji vitu vya lazima katika maisha. Ni nini vitu vya lazima? Mtu apate haki ya kuishi. Akishapata haki ya kuishi, apate haki ya elimu, matibabu, miundombinu. Hivi vitu vikipatikana, nchi inaendelea. Vinapatikana aje? Havitoki mbinguni, ni wananchi kufanya kazi. Nchi zinapata misaada, hiyo misaada, nchi zina mali asili, ile mali asili na misaada viwafikie wale watu wa chini.
Nyongeza ili kusema kwamba usalama ama kuhusu mambo ya nchi, unajua siku zote kuna kitu nimekuwa nikijifunza. Waafrika wengi tuko tunapoteza uzalendo. Namaanisha kwamba uzalendo ni kusema kupenda nchi yako, sio kupenda nchi yako kwa mdomo, kimatendo.
Naam.
Kwa sababu hata Biblia inatuambia mtu huwezi kumuuliza wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni nani? Wewe angalia matendo yake tu. Matendo yake yatakwambia huyu ni nani. Anahusika na nini, anafanya nini, anaishije. So matendo yatatuonyesha kwamba tuko na ule uzalendo wa kupenda nchi yetu.
Naam.
Usitegemee kuna mtu mwingine atakuja kusaidia kujenga nchi yako. Unaona masuala ya nchi ni kama vile bibi na bwana. Unaona hata kama mkigombana bibi na bwana ndani ya nyumba, jirani hatajua kwamba leo mmegombana.
Kweli.
Maybe atajua kesho kutwa ninyi wenyewe mkianza kusema sema. So hatua ya kusema kwamba kama bibi na bwana mna akili vizuri, mtakaa muangalie jinsi ya kusuluhisha ile mambo. Kwa sababu wakati mwingine hata kama utahitaji wengine msaada nini, wataleta ushauri na uko na haki ya kupokea ule ushauri ama kukataa.
Naam.
Lakini sasa ndio maana nasema kwamba solution ama majibu kamili yanakuwa na ninyi wenyewe mikononi. Kwa hiyo namaliza pale nikisema tusipoteze uzalendo.
Naam.
Uzalendo maana yake tupende nchi zetu na tufanye tukiwa tunakumbuka tuko tunazaa watoto, kesho na kesho kutwa wataishije wakisikia historia zetu sisi ambao tulikuwa karne hii.
Naam.
Ni vizuri wakisikia sisi tulikuwa tunaishi karne hii, tulikuwa vizuri, tunapendana, tunajaliana, tunasaidizana, na watoto wetu pia watakuwa katika hatua ile ile.
Naam.
Lakini watoto wetu leo wakiona mambo yanalegea huku nini, vita viendeki nini, nao watakuwa na ile akili mbaya, na mwisho wa siku tutakuta nchi wenyewe ndio tuko tunaichanachana.
Naam.
Asante.
Asante kwa hayo. Na tukisonga mbele, tuje kwa masuala ya amani, utulivu.
Ndio.
Nchi nyingi barani Afrika ziko na shida ya usalama, amani. Nchi nyingi, Somali, Ethiopia kwa sehemu yake, hata kwenyu iko.
Hata kwetu. Pita.
Sisi kama Afrika tulikosea wapi?
Nashukuru sana kuniuliza swali hilo kwa sababu mimi nimekulia tangia niko na miaka 4 niko kwenye vita, nimeona na macho yangu. Na babu yangu walikuwa ni advisor wa mkoa wetu kule mashariki mwa Burundi nakozaliwa. Nimeona mambo mengi jinsi Waafrika wanageukana, watu wanauana, watu wanakatana upanga, watu hawajaliani. Imeniuma sana.
Naam.
Imeniuma sana, nawaza nini mbaya?
Chanzo ni nini? Mambo ya ukabila, huyu ni Mhutu, huyu ni Mtusi, huyu ni Mtwa, sijui makabila kabila hata nchini kwangu yamo. Sasa katika kukua kwangu nimeachana na wazazi nikiwa na miaka 14, nikaishi ukimbizini Tanzania. Nimekaa miaka karibu 18 na 8 hivi, 18 hivi ukimbizini. Nimekaa nikiwaza sana, kwa nini hakuna watu kukaa na kuweza kuelewana? Ni nini? Shida ni nini? So kitu nimeendelea kufanya utafiti wangu, nikakuta ya kwanza ndio ile nilikwambia kupoteza uzalendo. Kitu kingine ya pili ambacho unaona mizozo haishi ni ile tunaita tamaa ama tumbo. Acha niseme kwa ufupi tumbo. Tumbo wengine wanasema lilikosa kuwa mgongoni, maybe watu watalisahau likawa mbele. Lakini mapenzi ya Mungu. Hii tumbo kila mtu anapenda we kiongozi. Kwa sababu gani? Anajua nikifika pale nitaiba. Lakini ile ni kitu mbaya. Na kusema afike pale aibe, lazima atachonganisha raia mugombane wenyewe. Kwa sababu imagine mtu mmoja tu, mwanasiasa mmoja anakuwa na wafuasi wake karibu milioni 3, milioni 4. Sasa wale wote mkimtendea jambo baya tu, kule watu watalalamika. So wewe kama Mungu ameshakuangazia huko na hiyo neema na upako wa kuwa kiongozi, kwa nini usiongoze watu vizuri kwa njia ambayo itafika?
Naam. Naam.
Kitu ambacho nimekuja kugundua ni changamoto nyingi. Kwanza sisi wa Afrika tumepoteza uzalendo, hatuna ile mawazo. Mtu fulani tu anatoka nchi za wazungu ama Europe anakudanganya na kuambia bana, ukifanya hivi hivi mlionewa, hivi mlionewa. Lakini tunasahau tena, tumepita shule, tumesoma, tumesikia hata historia zao zamani jinsi ilikuwa, na mpaka leo wenyewe tunaona na macho yetu maendeleo jinsi wanaendelea. Na ukifuata kwa kina vizuri, Afrika sisi tuko tajiri kuwazidi wao. Ni vile hatujaamuka tuweke akili kwa mstari na tujue utajiri tulionao unaweza kutuletea mafaa gani.
Naam.
Afrika tuko na mafuta, hata nchi yangu ya Burundi iko na nickel karibu province nzima. Lake Tanganyika tuna mafuta hayajaachiliwa bado. Dhahabu zipo. Nchi za Sudani zina mafuta mengi. Tuko na mali asili nyingi. Lakini adui atakuja atatuchonganisha mimi na wewe, alafu apate njia ya kunitumia mimi mwenyewe, nimuibie na nampatia, nimuibie na nampatia. Kitu kingine kinaniumiza, acha nikiseme hata kama kitakuwa nje ya mada mtanisamee. Unakuta huyu huyu kiongozi tumemwamini na tumemchagua, badala ya kutuongoza kwa njia nzuri, ataanza kuchukua mali za nchi anaiba, na hata baada ameziiba, kuiba sio mbaya hata kama ameiba, lakini si ajenge nchini. Utakuta naenda kujenga nchi za wenyewe kule, wakati angejenga hata hoteli mbili nchi, watu wa serikali ingepata kodi tena, hata kama ameiba, hatujui hata kama ameiba.
Naam.
Lakini ile inaniumiza sana, tumepoteza uzalendo.
Naam.
Na acha nimalizie nikisema ya kwamba ni wakati viongozi wetu wakae vizuri. Unaona hata kiongozi wa nchi mimi amenipatia mfano sana na ninafurahia kulingana jinsi mfano sijui ya marki, lakini nasikia kidogo kidogo na naongea na wananchi kidogo kidogo. Nasikia kuko mpango wa kuwa na ID moja nchi nzima, Muethiopia Muethiopia. Ile ni nzuri sana, inasaidia. Burundi si tunaita karangamtu, ni karatasi moja inaitwa ID, inaitwa karangamtu. Ilitusaidia wakati wa vita kwa sababu ile karangamtu haina ukabila, inaandikwa Murundi. Kwa hiyo Murundi Murundi. Ndio maana unaona Rwanda ilitokea shida zaidi kuliko Burundi. Unajua vita zilifuatana mwaka 1993 na Rwanda ikaingia 1994. Ilianzia kwetu na ikaingia kule. So Rwanda watu walikufa wengi kwa sababu ya ID zao zilikuwa zinatambulisha wewe ni nani na kabila. So ilikuwa mbaya sana. Kwa hiyo Burundi sisi ilitusaidia kidogo watu, hata genocide ilipita, watu hawakufariki wengi kwa sababu inaandikwa Murundi. Kwa hiyo ni wakati kabisa tumechoka na masuala ya vita, eh? Tuwe na ile uzalendo, tupende nchi zetu. Hakuna masuala ya ukabila ile hata kama mwanasiasa natumia masuala ya ukabila, mimi namchukia kabisa. Kutumia ukabila, mimi ni wa kabila fulani, mnichague nitafanya, sio vizuri ile. Kwa sababu wote ni wananchi.
Kama Mwethiopia Mwethiopia, Murundi Murundi, ile sio nzuri. Ni wakati tumechoka na masuala ya vita, ishie hapo, tuwe na mwelekeo mzuri, kwa sababu hautaua kabila ulimalize, na hautanifukuza mimi, bado ni mwananchi wa pale, hakuna mahali utaniweka.
Naam.
Kwa hiyo tukubaliane tuishi vizuri kwa amani na tusaidiane, tuwe na ule umoja.
Naam, asante kwa hayo. Bwana Bizman, kwa ufupi, sisi kama Afrika tumekosea wapi?
Ya, asante kwa swala. Tumekosea sana, tumejifanya sisi ndio wenyewe watangulizi wetu. Mimi nashangaa yalitokea wapi hapa 1970 na mpaka leo.
Naam.
Kitambo mbeleni 1960 pale tulikuwa na wazee wa hekima, Kwame Nkrumah, Mohamed Ben Bella, Mzee Nyerere, ukienda Burundi, Prince mwana mfalme Rwagasore, ukienda Rwanda Rudahigwa, hao walikuwa ni watu wa amani. Ukienda Kongo palikuwa huyu Kidume, Lumumba, ni watu wa amani, walifundisha umoja.
Naam.
Nchi ilikuwa hakuna mizozo ya vita baina ya nchi na nyingine au ndani yao. Tumekosea sana. Kwa nini? Tumekuja na hadafu au goli ya kufanya ubinafsi. Wewe unafanya ubinafsi wako, mali ya nchi unaipora, alafu kuipora tena, hata kama unaipora usiku, kuna watu wanakuona tayari, ile mali haiko pale, inaenda nje. Wale watu wamekuona, hawana uwezo wa kufanya lolote kwako. Yule bwana mkubwa aliyoko ng'ambo ya maji anawaambia, nyinyi amkeni, huyu jamaa amekuwa tajiri tena, wao ndio wamempatia uwezo wa kufanya hivyo.
Naam.
Sasa hawa sisi wadogo tunauliza tufanye nini? Mfanye nini? Msimko na vijana. Afrika ndio bara kubwa ina wa vijana. Au wa vijana wenu tutawapa masomo, watasoma, watajua ni nini, alafu tutawapa na silaha za kufanya ni tumpige yule jamaa. Na yule jamaa wanamwambia hao watu wanataka kupiganisha, tayari nchi au bara imevurugika. Tumekataa kushauriana. Waafrika hatushaurianagi.
Naam.
Kama hakuna mashauri, nchi bara nzima itavurugika.